Mombasa baada ya jamaa yao Richard Mwarinda kufariki kwa kile wanachodai ni utepetevu wa madaktari na wauguzi kwenye hospitali hiyo.
Simanzi isiyo kifani imeifika familia ya marehemu Richard Mwarinda, mkazi wa Mombasa. Kabla ya kifo chake, mwanawe Jacqueline Mwarinda anasema kuwa babake alifika katika kitengo cha dharura mwendo wa saa 9 jana jioni akitapika damu na kusalia hapo kwa zaidi ya saa 2. Kulingana naye, wauguzi walikataa kumpokea.
Kadri tulivyokuwa tunaambia madaktari shughulikieni baba, mpaka tukawaambia baba anatapika damu, tusaidieni hata basi na kitu chenye baba anaweza tapikia. Wakatuambia chukueni tu dustbin lekwa pale tu kwa mlango. Baba akakataliwa. Daktari akasema no, is not supposed to be here. Patient who is bleeding fresh blood hatakani kuwa kwa hii ward, so you are supposed to send him back to casualty.
Walilazimika kusubiri hadi mwendo wa saa 4 unusu usiku wa kuamkia leo na kuruhusiwa kuingia katika wadi nambari 6, ila matumaini ya kupata matibabu kutoka kwa daktari yalisalia changamoto.
Ifikapo saa 5 ndio hapo akapelekwa ward tena, the same same ward yenye amekataliwa, akaenda amelazwa hapo tangu hiyo saa 5. Baba ana complain, jameni daktari, njoni mniangalie, moto unaniwaka kwa tumbo. Hakuna daktari alisongea.
Mimi ndio nilikesha naye pale ward, nikawa nafuatilizia daktari, namwambia mbona mzee analalamika, si uje umsikize? Ah, kuna nasi atakuja, wewe tulia. Ilipofika saa 7 za usiku, hata wakafanya juu chini, wakanitoa nje, nilikesha nje, sikukesha ndani ya hospitali.
Familia hii sasa inataka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya hospitali ya Makadara kwa sababu ya mapuuza. Mkuu wa kitengo cha afya kaunti Mombasa, Pauline Oginga, anasema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusu kisa hicho.
Mama akanipigia simu akaniambia njoo, nikaongea na askari, askari akaniruhusu nikaingia ward. Nilipoingia ward, kweli mzee hakuwa amepewa dawa yoyote, ni ile ile drip. Ikabidi sasa wakamweka kwa oxygen, manake tumbo imejaa, yalalamika, tumbo yasikia uchungu, na ashaambia madaktari, hawakuchukua hatua yoyote.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.